Katika kusherehekea maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani ambayo huwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 kila mwaka, kwa upande wa wanawake wa kata ya Matundasi, wao wameadhimisha kwa sherehe iliyoambatana na maandamano katika senta ya kitongoji cha Itumbi, wakihamasisha usafi wa mazingira. Sambamba na hilo, wamefanya changizo la kuchangia ujenzi wa sekondari ya Masache inayoanza kujengwa katika kitongoji hicho ili kuondoa adha ya wanafunzi kusafiri umbali mrefu kufata elimu. Katika harambee hiyo iliyoongozwa na mgeni rasmi Alfonsi Paulo Maganga, ambaye aliwakilishwa na aliyekuwa katibu wa chama CCM kata ya Matundasi msimu ulioisha, Comrade Ayubu Hakimu Shega. Jumla ya changizo pamoja na ahadi ilitimia zaidi ya mifuko 100 ya simenti, ambapo kila mfuko mmoja ulikadiriwa kuwa na gharama ya shilingi 23,000 za Kitanzania. Mpaka kufikia ukingoni mwa sherehe hiyo, zaidi ya mifuko 30 ya simenti ilikabidhiwa kwa ajili ya kuunga mkono ujenzi wa sekondari hiyo ya Masache. Akikabidhi mifuko hiyo, Comrade Shega amesema.
Ndugu wananchi, ndugu viongozi na wananchi kiujumla wa hapa Itumbi na Matundasi kiujumla, kama ilivyokuwa ada, ilivyokuwa ndani, tumekubaliana kwamba siku ya leo katika kuadhimisha siku hii ya mwanamke duniani, sisi kama kata ya Matundasi kwa siku ya leo tutachangia mifuko 32 kwa ajili ya kuunga jitihada za serikali na wananchi wote wa Itumbi katika kuendeleza ujenzi wa sekondari ya Masache hapa Itumbi. Hivyo basi, mifuko hii iliyoko mbele yenu ni mifuko ya Superset ambayo ipo 32 yenye thamani ya shilingi 736,000. Wanawake oye! Ni kichache tu kati ya mifuko ambayo imehaidiwa kutolewa, yote jumla ni 112. Kwa hiyo hii ni mifuko inayotokana na ile mifuko 112. Wakina mama oye! Kwa hiyo nipende kuwapongeza wakina mama kwa jitihada zenu zote za kuhakikisha mifuko hii inapatikana. Jambo hili si la kubeza, jambo hili ni kubwa sana na mnastahili kujipigia makofi. Hakika akina mama mmeleta historia ya kujitosheleza. Mimi mwaneno nakosa hata la kusema niseme nini, niwapongeze nini, lakini niseme tu kama Paulo Gervas Maganga ninawaunga mkono na siku zote nitakuwa nanyi daima.
Mwenyekiti naye wa UWT kata ya Matundasi alikuwa na haya.
Wanawake sisi wa kata ya Matundasi tumeunga mkono, tumesapoti ujenzi huu wa sekondari Masache inayojengwa Itumbi, hasa kwa ajili ya kupunguza adha ya watoto wetu, hususani watoto wetu wa kike. Wanaanza watoto wengi, lakini wanamaliza watoto wawili watatu kwa ajili ya umbali. Hivyo nimejawa furaha sana, nimejawa furaha sana, lakini ninampongeza, ninamshukuru mdau wetu mwanetu pekee Paulo Gervas Maganga aliyekubali uwito wa ugeni rasmi, namo ametusapoti pale ambapo tumeahidi ile mifuko 102 wanawake tukaitimize, tukasogeze ili watoto wetu wakawe sehemu salama.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa kitongoji napenda kuipokea hii mifuko kwa masikitiko na kwa huruma sana. Sikutarajia kwamba wanawake mtajitoa hivi. Hongereni sana. Kumbe nimeamini kwamba mwanamke ni jeshi kubwa, anapoamua jambo linafanikishwa kwa wakati. Hongereni kina mama. Namshukuru mgeni rasmi kwa kutuunga mkono wanawake. Ametambua kwamba alikaa tumboni mwa mama yake miezi 9, hatimaye sasa ameanza kutumika kila kona. Tunampa shukrani zetu za dhati. Ndugu mwakilishi wa mgeni rasmi, umpelekee popote pale alipo, umwambie asante sana na Mungu ambariki alipotoa, Mungu amuongezee. Asanteni sana.
Kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hawakubaki nyuma, waliwakilishwa na mwenyekiti wa baraza la wanawake kata ya Matundasi Bawacha.
Tumewiwa kuleta sherehe hii Itumbi na kuchangia simenti hizi kupeleka kwa shule ya secondary school Itumbi kwa kumsapoti ndugu yetu Masache kama mbunge.
Na sisi wakina mama, watoto wetu wengi wa Itumbi wamefeli shule, hawajaendelea kwa sababu ya kutoka mbali kwenda sehemu husika ambao shule iko mbali. Wengi wamekata tamaa, hawajamaliza shule, wamekuwa ni wanakijiji wakati hawatakiwi. Kwanza umri wao ni mdogo, wanatakiwa watoto wamalize shule ndipo waendelee na majukumu yao.
Kutokea SYV TV na habari za Chunya, ulikuwa na mimi Martin Paul, Mtanzania mwenye asili ya Kitanzania.